Kutoka headquarters za Mpenja TV mpaka zilipo ofisi za Vunja Bei, watengenezaji, wasambazaji na wazalishaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Lipuli FC. Zimesambaa sana jezi za Simba Sports Club katika michuano hii ya kimataifa ambayo ni story of the town. Yaani ni habari ya mjini ambayo inazungumzwa sana michuano ya kimataifa. Simba Sports Club kupitia Vunja Bei wanajivunia jezi zao za Simba zikiwa na nembo ya Visit Tanzania. Tumefika hapa katika ofisi za Vunja Bei kuweza kufahamu sababu ipi iliyofanya waweze kutoa jezi mpya kabisa zenye nembo ya Polisi Tanzania, lakini utofauti wa jezi hizi zikoje? Watanzania wameamkaje kuzinunua jezi za ambazo zinatambulisha na zinatangaza taifa lao na vivutio vyote vinavyopatikana ndani ya nchi? Basi twende ndani ya ofisi hizi tuweze kufahamu, tuzungumze nao wauzaji wa Vunja Bei, lakini je, yaliyomo yamo haya pia tunaenda kuyazungumza. Ni Talwata na Abdulaziz Kipanduka Konta, mwenzangu ni King Mweta. Hii ni Mpenja TV. Twende ndani ya ofisi za Vunja Bei, wewe ukapaone, ukaone kinachoendelea huko ndani. Nakutana na Chaddy Black, miongoni mwa maofisa ambao wanashughulika humu ndani ya ofisi za Vunja Bei, lakini si hivyo tu, ni fashion model wa maana kweli kweli wa hapa Vunja Bei. Chaddy, habari?
Bana, fresh sana, fresh.
Kwema?
Kwema kabisa.
Nimefurahi sana kukaribia humu ndani.
Dai bwana, karibu feel at home kabisa, hapa ni kwako.
Hapa ni kwangu. Jezi za Simba hivi sasa zina hapa hii tunaita nembo mpya kabisa ya Visit Tanzania. Bila shaka ni katika kuliunga mkono serikali yetu, lakini taifa letu pia, lakini pia kuitangaza Simba kimataifa.
Yeah, kabisa. As you know, si Simba ni big team, big brand, Vunja Bei, na tumekuwa ni watu wa matukio makubwa na kila wakati tunakuja na vitu tofauti tofauti, tukianzia kwenye ligi kuu, tukija kwenye Mapinduzi na FA pia nao tumekuja kwenye yap, shirikisho nako pia tuna vitu tofauti tofauti.
Mapinduzi, right, FA, CAF Confederation Cup.
Ukija kuangalia jezi ambazo tumekuwa tukizileta kuanzia Mapinduzi, FA, ligi kuu, zimekuwa na quality yake, zimekuwa na quality ambayo kwa upande wa wavaaji na mashabiki wote wa Simba wamekuwa wakitoa sana dole gumba
Wakienjoy kile ambacho nakivaa.
kabisa kabisa. So this time around tuko na hii, lakini pia tumeweza kuunga serikali yetu mkono na kuwaonyesha sisi ni wazalendo wa taifa hili la Tanzania na ni wazawa kabisa. So tuko kimataifa, Simba ni wa kimataifa na tuna make sure utaifa ambao tunausema tunauweka kwenye uhalisia, tukiuweka kwenye t-shirt au kwenye jezi ambazo tutavaa zikiwa zimebeba vitu au ni nembo ya Tanzania, Visit Tanzania, lazima wakaone na wakajiulize na wakaulize Tanzania kunani?
Lazima wakaone na wajiulize. Tufahamu, nataka kufahamu pia zinapatikana vipi hizi jezi? Zipo hapa madukani, zipo hapa ofisini ambapo tupo na Tanzania huko mkoani kukoje?
Kwa Mtanzania ambao unaniangalia sasa hivi, kama uko ndani ya Tanzania na kama uko pia nje ya Tanzania, habari njema na habari nzuri ni kwamba jezi za Visit Tanzania za shirikisho zinapatikana maduka yote ya Vunja Bei kuanzia hivi sasa. Kwa Dar es Salaam kuanzia Sinza madukani, Kinondoni, lakini pia kwa mikoani Arusha, Dodoma, Iringa, Mbeya, Mwanza, jezi hizi unazipata. Lakini pia hatujawatenga watoto au hatujawasahau. Watoto pia wanapata kila size. Kwa wale wakubwa wale wenye miili mikubwa ziko paka 8XL kushuka chini paka kwenye small. Ni small kwenda juu, 8XL, 8XL kushuka chini paka kwenye small. Hakuna ambaye anakosa jezi kipindi hiki.
Chaddy, natamani sana kwenda kuziona dukani hizi jezi unazozungumzia za watoto, za mabonge, za sisi wembamba vimodomodo, sisi tunaovaa large, medium, na naweza kupata fursa ya kwenda kuona.
Nafikiri itakuwa ni jambo jema sana na tuko na watu ambao watakupokea vizuri sana ndani, utaenjoy. Naomba twende.
Twende basi wewe mtazamaji wa Mpenja TV ambaye uko nasi wakati wote, twende tukatazame hizi jezi zipo, zina quality gani, zina tofauti gani na jezi za Simba za mashindano mengine ya Ligi Kuu, Mapinduzi, FA pamoja na hii mpya kabisa ya CAF Confederation Cup. Twende tukatazame. King Mweta nyuma ya kamera. Okay, Chaddy, bwana nazitazama hizi jezi. Mtazamaji wa Mpenja TV pia anazitazama kama zilivyo. Utofauti wake ukoje na jezi zingine ambazo zishawahi kutoka?
Utofauti wake nafikiri bado tunarudi kwenye kiwango cha ubora siku baada ya siku, wakati baada ya wakati. Yep. So this time around tuko na Visit Tanzania ni kwa ajili ya kutangaza utalii wetu wa Tanzania. Hiyo ndo nia kubwa.
Tunahitaji watu wataposikia neno Tanzania, wataposikia neno Simba, au sio bana, wajiulize Tanzania kuna Simba. Simba ameweka Visit Tanzania kwa sababu gani? Hii ipo kwa ajili ya kutangaza utalii wa nchi yetu. Tunahitaji watu waje wapande mlima Kilimanjaro, tunahitaji watu waje waende Ngorongoro, waende Mikumi, tunahitaji watu waje waulizie kila aina ya mbuga na utalii ambao uko hapa Tanzania, au sio bana? So nafikiri ni moja kati ya way nzuri sana kuweza kutambulisha utalii ambao uko hapa Tanzania. Yeah.
Bila shaka kuna watu labda wanajiuliza kwa sababu hii na nembo ya Visit Tanzania basi inaweza ikabadilika bei. Hebu tuweke hapa. Bei yake ni ile ile na jezi za zamani au za zilizopita?
Bei.
Nikisema za zamani naweza kumaanisha miaka mingi sana.
Yeah. Uzuri wetu sisi ni kwamba tuko vile vile tu. Bei yake hii haibadiliki wala haitobadilika. Bei yake iko vile vile. Kwa jumla unapata, lakini pia ukihitaji rejareja unapata, na kwa jumla unapata duka letu la Kariakoo kwa Sunderland pale, lakini rejareja unapata kwenye maduka yetu yote ya Vunja Bei. Tunatuma mkoani na hata nje ya nchi pia.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza kuna timu zina jezi moja tu. Tangu msimu unaanza, yani mwaka unaanza mpaka mwaka unaisha jezi ni moja. Kwa Simba imekuwa tofauti hii. Kwa nini? Ndo kwamba Simba ni kubwa, Simba ina vitu vingi, Vunja Bei anaweza sana ama vipi?
Tukija kwa upande wa Vunja Bei, tunasema mwekezaji mwenye kila aina ya sifa ya kuwa mwekezaji mkubwa. Neno ukubwa linabaki kwa Vunja Bei. Tukija kwenye upande wa Simba, Simba ni timu kubwa. Tunarudi pale pale kwenye ukubwa. Simba ni kubwa, Vunja Bei ni mkubwa. Kwa wote ni wakubwa. Kwa always vitu vikubwa na vizuri na vya tofauti vitazidi kufanyika na kuletwa kwa mashabiki wa Simba na kwa wanasimba kindakindaki.
Zungumza na mashabiki sasa wenye hamu ya kununua jezi, kwa sababu jana tu zimetolewa, lakini nikaona kama watu washaanza kuzishambulia hivi, na hapa dukani naona zipo nyingi. Hebu zungumza nao.
Kwa mashabiki wa Simba popote mlipo, naomba mtambue kitu kimoja. Jezi ziko maduka yote ya Vunja Bei. Watu wamekuwa ni wengi sana, watu wamekuwa wakigombania, lakini wakati huu Vunja Bei anahakikisha kabisa hakuna mwana Simba yoyote au shabiki wa Simba ambaye atakosa jezi. Jezi ziko za kutosha, wingi wa watu ni wengi sana. Ukiangalia Dodoma, Iringa, Mwanza, Arusha na hapa Dar es Salaam, wewe mwenyewe kama unavyojionea watu ni wengi sana ambao wamekuja kufuata jezi. Jezi hamtokosa, jezi zinapatikana maduka yote ya Vunja Bei. Ukiwa mkoani, ukiwa sehemu ambayo duka la Vunja Bei halipo, so lakini tuko nchi nzima, utatumiwa. Ukiwa nje ya nchi unatumiwa na mzigo wako unafika salama salmin kabisa. So usiwe na mashaka kwamba jezi utakosa, jezi utapata. Waini madukani, ingawa bado kuna wingi wa watu, lakini make sure unakuja dukani. Kama hauwezi kufika dukani, unaweza ukapiga simu ya delivery ikakufikia chap na tukamaliza mchongo.
Chaddy, hebu tumalizie hapa. Nataka mimi bahati nzuri ama bahati mbaya, mimi ni mwandishi wa habari.
Naam.
Natamanigi kuvaga nguo nzuri wakati wote. Natamani, yani kama tungekuwa tunaruhusiwa kuvaa jezi za timu zote Tanzania, tungevaa jezi zote za timu Tanzania, basi ningenunua jezi bora kabisa, jezi ile nzuri kuliko jezi zote.
Ndio.
Hebu kama unaweza kunishawishi kufanya chochote kwenye hizi jezi. Raha ya kuvaa hii jezi ikoje? Kwamba unavaa na nguo yoyote, suruali yoyote, unaenda kwenye harusi na hii jezi. Yaani hebu nielezee raha ya kuvaa hii jezi. Labda kuna watu watashawishika. Kwa binafsi siwezi kushawishika kwa sababu ya taaluma yangu.
Ukija kuzungumzia kwenye swala la jezi, jinsi gani kwenye upande wa muonekano wa mtu akiwa amevaa jezi ya Simba, jezi ya Simba inakupa vitu vingi sana. Jezi ya Simba haijawa tu kama ni jezi ambayo imetengenezwa kawaida, hapana, lakini imetengenezwa na style tofauti sana. Ziko za V-collar, tuna round kwa ajili ya wadada ambazo ni top, yani yeah, za wadada pia zipo.
Zile za wadada ziko wapi zile? Zipo hapa eh? Chaddy anatuonesha hapa. Ah, Chaddy uko makini. Mimi sikugundua kama kuna utofauti wa kola hapa.
So utofauti wetu ni kwamba umeona jinsi ambavyo imekaa, style yake jinsi ambavyo imekaa ni top, lakini ni jezi.
Ah, wadada wamependelewa bwana. Yeah.
So hii mdada anaweza kavalia na black jeans, anaweza kavalia na blue jeans, anaweza kavalia na biker, au sio bana, ya rangi yoyote ile, au sio bana, lakini pia anaweza kavalia na simple chini, anaweza kavalia na viatu pia, ni yeye mwenyewe jinsi ambavyo atataka. Kwa hiyo jezi ya Simba unaweza ukaingia nao ofisini zile siku za weekend zile, si unajua Ijumaa fulani kwenda Jumamosi, kavaa jezi yako safi. Kwa mfano kama mimi hapa nimevaa nyekundu, nimekula black jeans, chini nimekula Adidas nyeupe, inaonekana nadhifu kwa namna moja ama nyingine.
So hainitoi wala hainifanyi kwamba nionekane kama ni mzee sana. Still bado jezi ya Simba ukivaa kama ni mzee bado unaonekana
Kwani kuna watu wanavaa jezi wanaonekana wazee shekhe? Timu nyingine?
Lakini jezi ya Simba ukivaa hata kama ni mzee still bado unaonekana ni kijana fulani hivi mtanashati.
Okay. Bwana Chaddy, mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana. Bila shaka ni wito pia kwa Watanzania ambao wanapenda jezi nzuri waje wavae, hata kama washabiki Simba bali waje wavae jezi za Simba.
Yeah. Jamani, jezi za Simba ni kwa ajili ya Watanzania, ni kwa ajili ya watu ambao wana mapenzi na Simba, lakini pia tusiongelee tu Simba peke yake. Wewe ambaye unahisi una kila sifa ya kuvaa jezi nzuri, yenye quality nzuri, yenye muonekano mzuri, kwa bei rahisi kabisa ya Kitanzania, kija duka lolote la Vunja Bei, iwe ni hapa Dar es Salaam, iwe ni nje ya Dar es Salaam, make sure unasogea karibu bana, upendeze na sisi, jumuika na sisi, upendeze na sisi, hatunyimi.
Shtuka wewe hapo ulipo, shtuka tena, yani uje kuchukua jezi ambazo amekwambia bwana Chaddy, yani huwezi kujutia kwa sababu yeye anakwambia ni kile ambacho kipo bora, lakini kila tukio ukisikia tu bwana kuna mashindano fulani wanakuja na jambo lipya. Hawa ndio Vunja Bei ambao wanasifika kama watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, lakini zipo pia za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na pamoja na Lipuli FC. Visit Tanzania bwana, hii ya size ya bigi kabisa hii ipo hapa pia, imeandikwa 2XL. Umeona hapa eh? Made in Turkey. Jamani, hebu bwana nisisome some sana. Ni kushukuru wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa ninapotamatisha. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Mweta. Tunadhaminiwa na KFA Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, Vunja Bei. Tunadhaminiwa pia na Fabulous, tunadhaminiwa pia na Jeff Trucks and Equipment Limited, Merere Sportswear pamoja na Robi Sportswear. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.